Katika Uchumi Zone leo tochi imeangaza pale Singida, na wakati huo dunia ikiendelea na mapambano dhidi ya ugonjwa wa COVID-19. Janga hilo limesababisha pia athari ya kiuchumi kwa wafanyabiashara mkoani Singida baada ya kuku waliokuwa wanapelekwa sokoni jijini Dar es Salaam kushuka kutoka idadi ya kuku 1600 na sasa hivi ni kuku 800 tu kwa lori moja ambalo linasafiri kutoka Singida kuja Dar es Salaam. Taarifa ya Elisante John inasoma kwako na Asia Matona.
Kwa wakazi wengi wa Dar es Salaam, wakisikia kuku wa kienyeji, wazo la kwanza mara nyingi huwa ni wale waliotoka Singida au Dodoma. Mkoa wa Singida umebarikiwa kwa ufugaji wa kuku wa kienyeji. Zao la kuku limewekwa kuwa ni moja ya zao la biashara kutokana na bei nzuri na soko la uhakika lililopo ndani na nje ya mkoa wa Singida. Baadhi ya wajasiriamali wanasema ingawa wanasafirisha kuku mara mbili kwa wiki, lakini hivi sasa kuku wameshuka bei, hivyo kuathiri uchumi wao.
Tulikuwa tunapeleka kama kuku 600, 1200 au 1500, lakini kwa sasa hivi tumepakia kuku mpaka 300, 400. Hawafiki jinsi ilivyokuwa mwanzoni. Kwa kweli ugonjwa uliokuwepo sasa hivi unatuathiri sana sisi wafanyabiashara wa kuku.
Hali ya biashara ugonjwa ulipoingia kwa kweli sio nzuri. Huko vijijini hali naye ni hivyo hivyo, yaani haieleweki, kwa sababu wanaogopa kwanza kufika huko kwa sababu biashara sio nzuri, alafu ukizingatia na huu ugonjwa.
Athari hiyo haipo kwa wauzaji wakubwa pekee, bali pia hata wauzaji wadogo nao wanalalamikia hali hiyo.
Zamani ilikuwa kuku wanayo bei kama jogoo 12 mpatia 8,000, 10,000. Sasa hivi kwa siku sasa hivi nimeuza moja, nilikuwa nauza kuku kuanzia 30, 10. Yaani sasa hivi hawatoki kabisa.
Lakini kwa sasa hivi inashindikana, tunaweza mpaka 8,000, 9,000. Alafu na Dar es Salaam naye vile vile pia walikuwa wanapeleka kwa bei ya nzuri tu, lakini sasa hivi hakuna biashara. Mpaka jioni unaweza kuku wawili mmoja, mara nyingine usiuze kabisa.
Naibu Meya wa Manispaa Singida Hassan Mkata anaziomba mamlaka husika kuangalia uwezekano wa kupunguza kodi na ushuru wakati huu wa mpito.
Unakuta kodi wewe hujafanya biashara muda mrefu kama hivi, karibu mwezi mzima, alafu kodi iko pale pale, unaenda kulipa kwa mwezi, hadi kwa mwaka tuseme unalipa makadirio yako pale pale. Nafikiri serikali ione hili jambo kwa muda huu ambao upo, angalau uone kwamba inakuwaje kupunguzia wafanyabiashara, na sehemu zingine ushuru kama vile ushuru uko pale pale, shiriko pale pale, lakini sasa kutokana na majanga yaliyotokea, nafikiri ione kwamba inakuwaje.
Singida ni kati ya mikoa nchini inaongoza kwa ufugaji na usafirishaji wa kuku wa asili maarufu kwa jina la kuku wa Singida, huku soko lake kuu likiwa ni jiji la Dar es Salaam, huku wengine wakipelekwa Arusha na Dodoma.
Asante sana Asia Matona kwa hiyo taarifa kutoka kwa Elisante. Nilikuwa nimekuahidi nikasema kwamba baada tu ya Uchumi Zone nitaweza kusoma maoni ya kwako, na nitasoma kuhusiana na rais wa Madagascar Andry Rajoelina ambaye amezindua dawa ya mitishamba inayodai kutibu ugonjwa wa COVID-19. Kwa ambaye umetuma ujumbe wako, asante sana. Wa kwanza unaitwa Yusufu Chima kutoka Tanga. Wamesema kwamba Madagascar bwana wameona mambo yasiwe mengi, wametisha sana. Rafael Elge wa Iringa, Tanzania anasema kwamba tatizo lililopo ni kuwa imegundulika Afrika. Ingekuwa ni Ulaya au Amerika ingekubaliwa. Official Breaker wa Mbozi anasema hiyo haina haja ya ushahidi, kikubwa dawa bwana isambazwe tu. Sawa. Asante kwa maoni ya kwako, na punde Jacob Mbuya yeye kwa umahiri wake aliyokuwa nao na weledi mkubwa tu atakuchukua vizuri sana viwanjani, alafu pia kila kitu kiweze kuwa kizuri zaidi. Jacob,
Yes, Harris Kapiga.
tell me my brother from another mother.
Nashukuru sana, nimefurahi kukuona tena hapo ukitupeleka kwenye tochi ambayo imeangazia mambo mengi kabisa. Labda nikwambie tu kwa haraka haraka, leo tutatembelea tena Young Africans pale kuangalia katika viwanja vyake nini kilichojiri, lakini kubwa ni golikipa wao Kinda Ramadhani Kabwili.
Tell me. Basi sawa, mimi nikukaribishe nisichukue muda wako.
Asante.